My appeal ni kwamba MCAs ambao tumechagua, ambao tunawapenda, ambao tuliwaleta pamoja na gavana wetu, ninawaomba wakumbuke ya kwamba nyuma yao ni watu wangapi wako nyuma ambaye wanahitaji maendeleo, ambaye waliwachagua. Naomba waweze kujitokeza. Hata sisi kama wazazi tunasikia kwamba kulingana na ile Kenya tuko naye, tuko na wasiwasi ndani ya mioyo yetu. Kuna abduction. How sure are we? Mahali muko ya kwamba mko safe. Tulingeliomba ya kwamba mjitokeze, mkuje, ni kwa sababu tuna imani ya kwamba governor hajaua. Tuna imani ya kwamba governor ni mwanadamu. Tuko na imani ya kwamba jambo ambalo huwa likifanywa likiongewa lina suluhu. Ukiangalia nyuma yangu tuko na wazee, tuko na wamama ambaye ni wa jamii yote ambayo inaishi Isiolo. Tunaomba mkuje tukae pamoja, ni kwa sababu wakati ambapo mlipokuwa mnafanya hii kitendo hamkutuhalifu ya kwamba kuna mambo ambayo hayaendi vizuri. Na kwa sababu sasa tumesikia kuna mnunguniko, si mjitokeze mkuje kwa wazee ili tuweze kuwasiliana na tuweze kumuita governor atuambie kama haya mambo yote ambayo tunasema ni ya ukweli, kwa sababu hata tukienda kotini uko na nafasi ya kujitetea.
Waswahili wanasema yalopita si ndwele tugange yajayo. Hata kama gavana wetu alifanya makosa, kama ni nani aliyofanya makosa, ningeomba na niombe tafadhali, nyinyi ma MCA mahali mlipo, ningeomba turudi pamoja, tuje tukutane pamoja, tuzungumze na wazee, tuzungumze na huyo gavana, kwa sababu kufanya kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa. Kama tukishauriana, tumshauri gavana wetu tunayempenda, ambaye sisi wenyewe tulichukua hatua na tukamchagua, na sisi tukachukua hatua na tukawachagua nyinyi, ni kumaanisha tunawapenda nyote. Na katika makosa mliokosana, ningeomba turudi pamoja kama vile tulivyowachagua kwa pamoja, tuongee pamoja ili turekebishe haya makosa, kila kitu iwe sawa.
Hao watu yetu badala ya kupigana kule wanapigana, wangepigania jambo moja, to create employment. Watoto wetu wengi wamemaliza university, wataenda wapi? Anabaki nyumbani, amemaliza mama, amemaliza mzee wake kwa school fees, na anabaki nyumbani pale kuitisha pengine hata pengine underwear yake anaitisha mama. Kwa hivyo ile kitu ningetaka watu ya Isiolo washikane. Isiolo governor na ma MCA washikane, waangalie, waone vile tunaweza kuishi na amani na watoto wetu nao waweze kupata employment. Tuna kitu kama ile ilikuwa mahali ya nyama. Hiyo kitu miaka yote imesimama. Wafufue vitu kama hizo, tuwasikia wakifanya mambo kama hayo, lakini si kusozana. Ile kitu ningetaka kuambia ni kwamba shida ile tuko nayo, ama MCA ni dovu, governor ni dovu. Sasa wanapigana, wale wanaumia ni nani? Ni sisi. Sisi kile kitu tungetaka ni tunaomba tupatiwe amani. Tupatiwe amani tufanye mambo yetu. Tupatiwe amani tupate chakula. Tupatiwe amani tupate hata mambo ile ingine na kuendeleza kusomesha watoto wetu.